Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao. This is Tujadiliane.
Swadakta, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV na mfuatiliaji. Naam, leo tena uko nami Anko Mijadala katika vipindi vyetu mlivyovizoea vya This is Tujadiliane. Yes, na leo hii tuna mada moja hivi ambayo mimi nimeamua kuileta kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara. Ehe, ndugu zangu, sasa hapa ndo pa kuumiza kichwa. Ninaanza na mfano ufuatao. Wewe una mpenzi wako ambaye mlikuwa mkishare naye idea tangu zamani, na pia baada ya kuendelea kushare naye idea za hapa na pale za kimapenzi, mwisho wa siku mkaahidiana namna jinsi ambavyo mnaweza mkaoana, na hatimaye katika ule ule uchumba wenu chovya chovya humaliza buyu la asali ikaendelea, na hatimaye huyo mpenzi wako akaja kupata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito tayari, manake baada ya kumuoa, sorry, sio kumuoa, baada ya kupata huo ujauzito baadaye akaja akajifungua. Baada ya kujifungua akakwambia kwamba nina mtoto wako, na kweli mpaka akaja akamleta na mkaonana kabisa, lakini kila unavyomwambia kwamba kwa vile mlikuwa wachumba sasa mkafanya chovya chovya humaliza buyu la asali, na hatimaye buyu la asali likaisha, yani nikimaanisha kwamba akabeba ujauzito, unamwambia njoo tuishi sasa ili tufanye taratibu zingine kama ni kuhusiana na masuala ya mahari, basi tutakaa tupange namna ya kufanya, kwa sababu tayari tumeshapata mtoto. Manake hakuta kuwepo na ndoa ya kawaida, inatakiwa iwepo pengine ndoa za baadaye hizo za kulipiana mahari, kwa sababu tumekubaliana na hatimaye tukaweza kuishi, sogea tuishi katika uchumba, na hatimaye mwisho wa siku tukapata mtoto. Kwa hiyo tufanye kitu kama hicho. Yule binti anazidi kukwambia kwamba vumilia, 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 vuta subira, vuta subira, hali ya kwamba tayari umeshapata mtoto naye, lakini hataki kukusikia kabisa. Yani unaposema kwamba mimi ninahitaji kukuoa, hataki kukusikiliza kabisa kwamba umweke ndani moja kwa moja ili utakuwa ukipata mahari unatanguliza na nyingine ambazo zitakazofuata utamalizia, kwa sababu tayari mlianza huo mchezo na ukawa mtamu, na hatimaye kitanda hakizai haramu, hatimaye mkapata mtoto. Lakini huyo binti akawa na kupotezea muda na kupotezea muda na kupotezea muda. Sasa inapofika kwa namna yoyote ile, inapofika time fulani hivi umepata sasa yule ambaye akupendaye kabisa. Baada ya kumpata yule akupendaye moja kwa moja ukaamua kuanzisha mahusiano naye. Kwa hiyo sasa huku kwingine si umeona tayari hakuna maana, kwa hiyo unazidi kupotezewa muda, ukaamua kuachilia huku na hatimaye ukashika huku, mpenzi mtazamaji, Umeona hiyo kitu? Baada ya kushikilia huku tayari, manake umeshashikilia sasa, mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, tunaenda pamoja nadhani.
Baada ya kumpata tayari yule binti aanze kutafuta kila mbinu, mara anaamua kukupigia simu ili uweze kuzungumza na mtoto kwamba mtoto amekumisi sijui nini na nini, aanze kuleta za kuleta. Mara mwisho wa siku anaanza kukuambia kwamba mimi ninahitaji nizae na wewe angalau hata watoto watatu wengine au wawili ili tuweze kutimiza watoto watatu. Mimi sitaki kuchanganya damu, mara leo hii niko na Juma, kesho niko na Halidi, kesho kutwa niko na Lucas, kesho siku inayofuata niko na Abduli. Inakuwa sio vizuri. Kama nimeamua kuishi na Lucas, niishi na Lucas, kama naishi na Juma na Juma. Kwa hiyo je, uko tayari kuishi na mimi? Wewe ukakataa kwa sababu tayari unajua kwamba tayari una mtu mwingine tayari, maanake yeye hapo ameshachelewa. Awe sasa ni wakupiga piga simu we, yani mara kwa mara anapiga simu, mara anamtishia yule uliokuwa naye, ujue mimi sijamwacha huyo ni wa kwangu, sijui nini na nini, anaanza kumtia mkwara. Je, wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, tupe maoni yako. Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Kama kawaida, tufuate katika kurasa wetu wa Facebook ulioandikwa Baba Sam the King Tanzania, au hapa hapa kwenye channel yetu ya YouTube iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, au unaweza ukatumia namba ya simu kwenye WhatsApp, Telegram pamoja na normal text kwa kutumia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Nadhani hapo tunaenda pamoja, wapenzi wafuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Naomba maoni yako. Je, unaona kweli huyu mwanamke ingekuwa ni wewe sasa, je, ungefanya nini? Na hatimaye licha ya hivyo, niwapatie ushauri wanawake kabla sijaondoka. Ninyi wanawake, wewe umefuatiliwa na mwanaume mara nyingi sana na anakwambia anahitaji kuishi na wewe, na hatimaye mmekuwa katika uchumba. Hatimaye mwisho wa siku chovya chovya humaliza buyu la asali. Asali imeisha sasa katika lile buyu. Maanake nikimaanisha kwamba tayari ujauzito umeingia. Kwa nini hauhitaji kuishi na mwenzio? Unaendelea kumpotezea muda. Oh, mimi kuishi sogea tuishi siwezi, wakati umeshakubali mpaka kumbebea mimba na hatimaye mpaka umepata naye mtoto. Hatimaye akishaoa mwanamke mwingine, wewe ndo unaanza kuleta nyodo sasa, Unaanza kutaka kumharibia. Hivi kweli mwanamke kama wewe wa namna hiyo ambaye una mawazo kama hayo, hivi unaona unafanya vitu vizuri kwa namna hiyo? Ndio maana Waswahili wakasema mchawi sio yule ambaye anatumia dawa peke yake, hapana. Hata yule anayetumia mbinu zake kukuvurugia yale ambayo unayatarajia, naye huyo ni mchawi. Sasa basi, ushauri wangu wanawake, achaneni kabisa na kupotezea muda wanaume. Kama we umeshakubali kumbebea mimba kwa ajili ya chovya chovya umaliza buyu la asali, buyu limeisha, kubali namna jinsi ambavyo hiyo asali mlivyoila, na hatimaye ukubali majukumu yale yote ambayo mwanaume anahitaji, kwa sababu anavyokuambia kwamba njoo tuishi pamoja, hata kama itakuwa sogea tuishi, nitakuwa nalipa mdogo mdogo mahari, inamaanisha kwamba anahitaji wewe na yeye mje mjenge mji na hatimaye mumlee mtoto mkiwa pamoja. Sasa unakubali kuwa single mother na hatimaye anachukua mtu mwingine, Huyo mtoto unamweka katika wakati gani? Kwa hiyo inatakiwa mkae chini mtafakari na mchukue hatua. Sio vyema kwa namna hiyo, sio vyema. Ni Anko Mijadala. Nawaletea yale yanayotokea katika pande zetu hizi. Si unajua sisi ni wanajamii, kwa hiyo jamii ikifanya chochote kile ni lazima tujaribu kujadiliana kwa pamoja, tuone tunafikia lengo gani. Angekuwa ni wewe sasa mwanamke wa namna hiyo, ungemfanya nini? Na wewe mwanamke, kwa ushauri niliotoa, wewe unaona unakuwa uko sahihi? Je, wewe sio mchawi wake kweli? Haya, mimi nimewaasa na pia ninahitaji ushauri wenu, tujadiliane hili swala tuweze kufikia malengo. Ni mimi mwenzenu Anko Mijadala, mtoto mdogo aka mtoto mwenye akili. Ninawaaga mpaka hapo tutakapokutana tena katika This is Tujadiliane nyingine. Ninasema alamsik.
This is Tujadiliane. Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko. Mijadala hapa, nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane.